Katika sekta ya afya nchini. Kulingana na Waziri wa Afya Aden Duale, zaidi ya Wakenya milioni 27.5 wamejisajili kwenye bima ya SHA kupitia simu zao za mkononi ndani ya mwaka mmoja. Akizungumza katika kongamano la kisayansi la udhibiti wa bidhaa za matibabu barani Afrika huko Mombasa, mwenyekiti wa bodi ya dawa na sumu John Munyu ametoa wito kwa viongozi wa Afrika kuwekeza katika uzalishaji wa dawa na chanjo, akibainisha kuwa bara la Afrika linaagiza asilimia 90 ya dawa na kuzalisha chini ya asilimia 1 ya chanjo. Wakati huo huo, Wizara ya Afya imeanzisha mfumo wa ufuatiliaji wa bidhaa za dawa kutoka kwa mtengenezaji hadi kwa mgonjwa kwa kutumia programu ya simu kama sehemu ya mikakati ya kukabiliana na dawa bandia nchini.
27.5 million Kenyans at the tab of their phones register with the Social Health Authority in the last 1 year. That's half of our population. So universal health coverage is a reality and a fact if half of our population are registered. And in that digital superhighway, we have a component with the Pharmacy and Poison Board. Number one, nobody can dispense any drug in our country if he's not a pharmacist.
We are at the moment importing 90% of medicines and producing less than 1% of vaccines. This is a critical weakness we must address as a continent. Over the past 10 years, Africa Medicines Regulatory Harmonization Program has been the cornerstone of our efforts, building robust regulatory systems from the national to the regional level through guideline harmonization and digitalization.
We have reduced counterfeit and fake drugs in our country. Thirdly, we have introduced in our system an app called Track and Trace. So we can trace a particular product, pharmaceutical product, from the patient all the way to the manufacturer.
Na huku Rais William Ruto